Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuanze kuzungumzia swala la ujenzi wa bandari, na hivi karibuni serikali inakusudia kuleta azimio la Intergovernmental Agreement kuweza kuridhia, ambayo serikali ya Tanzania inaenda kuingia mkataba wa kisheria na nchi ya Dubai kwa ajili ya ushirikiano wa kuboresha, kuendeleza na kuendesha bandari nchini kote. Sasa swala hili la Intergovernmental Agreement ambayo serikali inaenda kuingia na serikali yetu inaenda kuingia na serikali ya nchi ya Dubai lina changamoto kubwa nyingi. Moja, nchi yetu itakuwa imejifunga kwenye masharti ambayo yako kwenye nchi moja. Kwa hiyo hata siku ambako unaweza ukapata fursa ya kupata nchi nyingine au kampuni jingine linalotoka nchi nyingine ambalo lina nia njema ya kuja kuwekeza nchini kwako utalikosa, kwa sababu wewe tayari una mkataba, na mikataba hii ya IGA huwa ni mikataba ya kisheria tofauti na MOU. Lakini pia una wasiwasi wa mambo ya kiusalama, unakuwa na wasiwasi na mambo ya kiusalama. Swala la pili ya changamoto la kuingia intergovernmental kwa ajili ya kukuendelezea bandari zako. Swala la kiusalama, kuna masuala mengi ya kiusalama unakuwa na wasiwasi. Lakini la pili katika hapo, kwa mfano nchi hiyo ya Dubai ikiingia kwenye migogoro na nchi mbalimbali au ikiwekewa vikwazo na jumuiya za kimataifa, manake kama nchi yetu tumejifungia na Dubai na Dubai imeshawekewa vikwazo vya kimataifa, maana yake ni kwamba yale vile vikwazo vilivyowekwa kule Dubai tunaweza tukavirisi sisi kwa njia moja au nyingine na kuingia kwenye mgogoro mkubwa. Lakini la tatu, nchi ya Dubai kumonopolize biashara ndani ya nchi, kwamba shughuli za biashara sasa zote kwa ajili ya uendelezaji bandari zitakuwa ziko chini tu ya mtu mmoja. Sasa hii nayo inaweza ikatupelekea migogoro mikubwa katika nchi wahisani ambayo tumekuwa tukipata fedha za mikopo, misaada kutoka nchi zingine. Sitauliza kwa nini nyinyi mmejifungia na Dubai? Yaani hoja hasa ya kujifungia na Dubai ni nini? Na sisi mwasisi wa nchi yetu alitueleza hili swala la kutokufungamana na upande wowote. Sasa mikataba ya hivi itatupeleka kwenda kufungamana na baadhi ya maeneo. Sasa mtu mwingine atatokea na mimi afya nataka nifunge na nyinyi mkataba ili mambo ya afya nihudumie mimi tu. Atakuja wa elimu na yeye atasema mimi nataka tujifungie swala la elimu nihudumie mimi tu. Sasa tukienda namna hiyo nadhani haitakuwa nzuri sana na inaweza kuathiri mahusiano yetu na nchi zingine.
Kama nilikuwa na swali hapo hapo, Dubai inaonekana imefanya vizuri sana kwenye swala zima la kibiashara. Labda uone kama serikali ya Tanzania imeamua kwenda kuingia mkataba huo na kampuni ya Dubai na serikali ya Dubai kwenye kuendesha bandari, wakiona watapata mafanikio makubwa kutokana na walichokipata Dubai.
Na kwanza ile IGA haiwalazimishi ile IGA tunayoenda kuingia, kwa sababu wangeweza kufunga MOU na sio mkataba wa kisheria. Sasa sababu ya kutoka, kama Dubai anapenda kushirikiana na nchi yetu, zipo nchi nyingi tunazoshirikiana nazo, tumepata mkopo, tumepata makampuni yamekuja kuwekeza hapa nchini, lakini hatuna IGA nao. Kwa hiyo sioni sababu ya kwa nini unaenda kujifungia kwenye IGA, hata kama nchi ya Dubai kwamba inafanya vizuri. Maanake hata tukitangaza tenda hapa ya kuinvite makampuni bora yanayofanya vizuri kwenye bandari watashinda kwa sababu ya vigezo walivyo navyo na viwango walivyo navyo. Kwa hiyo sababu ya kusema kwamba mpaka tuingie naye mkataba inaleta mashaka makubwa. Kwa nini tuingie mkataba wakati tunaweza tukashirikiana hata kwa njia tu ya kuinvite competition wakaomba tukaendelea?
Nini maoni yako kwenye jambo hili?
Nilikuwa namalizia alafu niende kwenye maoni kwenye hilo jambo. Lakini pia kwa sasa hivi kwenda kusema kwamba unataka kuingia kwenye mkataba mkubwa namna hiyo, ni lazima nchi ilitakiwa hiyo imefanya tathmini ya kina katika hili jambo la uendeleshaji wa bandari yetu, ili iweze kujua. Kwa mfano kama sisi tunavyosema tunataka mtu wa kuweza kushirikiana naye katika kuwekeza kwenye bandari, lazima ujue kwamba katika bandari yetu tuna mapungufu gani, tunahitaji fedha kiasi gani, na ni kweli hiyo fedha hatuwezi tukaipata hapa ndani, tunahitaji mtu wa kutoka nje au tunahitaji mtu wa namna gani. Kumbuka hapa sijaongelea mtu wa kuendesha bandari, naongelea uwekezaji. Hii IGA inazungumzia uwekezaji wa pamoja katika bandari. Lakini pia swala lingine ni kwamba sheria zetu za hapa nchini zinazuia upendeleo, zinaweka masharti ya kutaka kila jambo lifanyike kwa njia ya ushindani. Sheria yetu ya manunuzi, the Public Procurement Act, sheria yetu ya PPP, sheria yetu ya the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty namba 10 ya mwaka 2017 imeweka utaratibu wa namna ya kusimamia hizi rasilimali. Kwa hiyo hizi zote sheria zote hizi zinakinzana na kuliziwa kwa hii intergovernmental agreement ambayo inayokusudiwa kwenda kuingiwa na serikali. Lakini pia ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka msimamo katika eneo hili. Nchi nyingi duniani katika uendelezaji wa bandari, nchi nyingi duniani katika uendelezaji wa bandari zimekuwa na utaratibu wa kupangisha mtu na kuendesha. Unapangisha tu mtu alafu anaendesha bandari kama alivyokuwa akifanya TICS. Alafu rasilimali ya ardhi na rasilimali zingine zote zinabaki kuwa miliki ya nchi. Kwa hiyo ninachokiona hii IGA inasainiwa kwa sababu tunataka kwenda kuruhusu watu tunataka kuruhusu sasa kuwekeza kwa pamoja katika bandari. Na kama tutawekeza pamoja kwenye bandari, maana yake tutagawana bandari ya Dar es Salaam, bandari zetu tunazozimiliki hapa nchini hatutazimiliki tena kwa 100%. Ndio changamoto yangu. Ndio changamoto yangu. Lakini duniani kote, hata taarifa ya dunia ya Benki Kuu, ripoti ile ya PPP LRS, the Public Private Partnership Legal Resources Center, inaeleza hayo kwamba katika duniani kote nchi nyingi zimekuwa zikipendelea ule upangishaji kama alivyofanya TICS. Na kwamba mambo mengine yote, miundombinu, ardhi yako unahakikisha ni mali yako 100%, lakini pia asset unahakikisha kwamba ni mali zako 100%. Sasa mwekezaji anayekuja anakuja na mtaji wa kuendesha biashara, anakuja na tehama, anakuja na teknolojia, jambo ambalo mimi silioni kama lina tatizo lolote. Na niseme kwamba kwa maoni yangu mimi, kwanza, pamoja na kwamba ile azimio la IGA halijaletwa na serikali, lakini naona kwamba hii IGA itatupeleka kwenye matatizo makubwa, na mimi ningelishauri kabisa bunge kwamba lisikubali kulizia hili azimio kwa sababu linaweza kutupeleka kwenye matatizo makubwa, na badala yake serikali ielekeze, badala yake bunge lielekeze serikali kuchukua hatua ya kumreplace TICS. Kwa hiyo kampuni la kumreplace TICS, na sio mambo ya kwenda kuwekeza kwa pamoja katika bandari. Uendeshaji kama wa TICS kwa ajili ya kuendesha tu kwa baadhi ya mageti, kwa baadhi ya magati ambayo yapo, haina tatizo lolote. Na hata huyo mwekezaji ambaye serikali imempendekeza na imemsema mara kwa mara katika semina hizi, huyu DP World ambaye inafikiria kwamba anaweza kuja na teknolojia, anaweza kuja na mifumo ya tehama mizuri, anaweza kuja na mtaji mzuri katika usimamizi wa uendeshaji wa bandari yetu na kurahisisha utendaji wa bandari yetu, mimi sina tatizo naye. Lakini shida yangu ni hili azimio la IGA. Hili azimio la IGA ambayo nchi yetu inaenda kuingia na nchi ya Dubai, hili sioni kama linaenda kutuletea faida kama taifa. Mimi ninachoona ni kwamba hili linaenda kutuletea matatizo makubwa, kwa sababu nchi itajiroki na mtu mmoja, hamtapata mwanya wa kufungua mianya hiyo, na sheria, na mara nyingi mkishaingia kwenye mikataba hii hata kutoka kwenyewe inakuwaga ni ngumu kweli kweli, kwa sababu masharti yale yanayowekwa yanakuwa ni masharti magumu. Na lango letu bandari ni lango la taifa na ni uti mgongo wa taifa. Ni jambo ambalo lazima la kutazama kama mboni ya jicho kwa binadamu, kwamba ndio uti wa mgongo, ndio eneo ambalo tunalotarajia kwamba bidhaa nyingi na vifaa mbalimbali na mambo mengine ya kiusalama yanapitia katika bandari hizo. Lakini pia ni eneo ambalo tunatarajia kwamba biashara zote ndizo eneo ambako zinazofanyika pamoja na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo ushauri wangu katika hili eneo ni kuhakikisha kwamba swala la IGA tusiingie, na badala yake kama ni kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuendesha bandari yetu kama alivyokuwa akiendesha TICS, hilo halina tatizo. Na hata huyu DP World kama anazo sifa, serikali imejiridhisha kwamba ana sifa za kutosha kuweza kuendesha bandari yetu kwa ufanisi mkubwa tofauti na wengine waliopita. Well and good, hatuna tatizo na hilo, lakini sio jambo la IGA.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, Nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.